So mechi za namna hii zinaamuliwa na hizo individual mistakes. Kama kitu hicho, kama alichofanya ukabaji aliofanya defender Captain Bakari, if he was kwenye concentration ambayo ya kutosha ya hali ya juu, asingeweza kusell.
Mwamnyeto.
Wanasema ukisell, kusell ni kujiuza, lugha rahisi. If wewe ni last defender, one of the defender ambao ni last defender, wakati unakwenda kufanya ulinzi, kama unaona uko peke yako, huwezi kwenda tu moja kwa moja ukaenda kusell. Ni lazima ufanye kitu kinaitwa delaying tactics. Ni lazima alipaswa kudelay wakati wa kwenda na kumzuia yule mtu asiende katika eneo lake, amlazimishe kutoka nje, lakini akufanya hivyo akaenda moja kwa moja. So hiyo ni makosa binafsi ya kiulinzi to me, bado nasema ni makosa binafsi ya kiulinzi. Baada ya lile bao, wale jamaa walichokifanya ni kimoja, waliwachia Young Africans mpira.
So, sorry mjumbe.
Hapo hapo kwa MWAMNYETO una kitu nataka kuongezea?
Yes, nataka niulize kwanza.
Aha.
Ambaye alikwenda kwa Mozamil Yusiri alikuwa ni Lomalisa, sio? Ukiangalia kwenye ile bao, ambaye alikwenda kumkaba Mozamiri alikuwa ni Lomalisa, unaelewa? Na mimi kwangu kabla hata kufika kwa Bakari Nondo MWAMNYETO, sawa, shida ilianzia kwa Lomalisa, unaelewa? Ndani ya box, sawa, una cover up ya wachezaji watatu ndani ya box, sawa, then unakwenda kufanya delaying tactic ndani ya box. Yani hiyo wala sio kwa na mchezaji wa bei gani au mchezaji wa kutoka taifa gani, pale ni basics za kuzuia, sawa.
Delaying
Unaweza kufanya delaying, sawa.
is not and is none of ya basic delay.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Ah, no, ni swali umesema, hujauliza swali lakini haujauliza swali.
Na
Umesema ulikuwa unauliza swali.
nimesemaje hapo kwenye kumzungumzia Bakari Nondo, nilikuja kuongeza kitu, sikuwa na swali.
Yaani kwamba shida ilianzia kwa sio kwa Bakari Nondo MWAMNYETO moja kwa moja na mistake aliyoifanya kama
Yani kwa sababu wewe ulianza kumzungumzia Bakari moja kwa moja, kwangu mimi nikasema shida haikuanzia kwa Bakari, shida imeanzia kwa Lomalisa. Wala sikuwa na swali
Swali langu lingi basi labda mimi niulize swali.
No, sema Huruma, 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 Huruma.
Labda shida ilikuwa ni ya Bakari, ile Bakari hakuwa na tatizo, ndio swali langu pia mimi.
kwenye ile
Nadhani kitu ambacho labda unasahau ni kwamba defense inafanya kazi kama unit. Shida inaweza ikawa imeanzia kwa Lomalisa ikaishia kwa MWAMNYETO na aliyeko golini anayefungwa ni Djigui Diarra. Kwa hiyo of course
Jefu kaangalia sana ile bao. Kilichotokea
sisi tumeangalia mpira.
ni kwamba sawa, kosa la Bakari, sawa, ambalo mimi nimeliona ni kwamba hakutazama mazingira ambayo yalikuwa yanamzunguka. Umeelewa? Yeye aliingia kwenye boksi, focus yake peke yake alikuwa anaangalia direction ya mpira unakotokea. Umeelewa? At least angetazama mpira na akaangalia mazingira, angekuwa na uwezo wa kumuona Mohamed Abdulrahman na
Halafu angemuona angefanya nini?
angeweza kumzuia.
So ngoja usiende mbali.
Angeweza kumzuia.
No, kwa sababu unajua
Ngoja Jeff, ngoja.
Angeweza kumzuia.
Nakuomba ngoja. Nimezungumzia makosa ya Bakari. Am I right or wrong?
uko sahihi kabisa.
Sio, nimezungumzia kosa la Bakari. Wewe umekuja kuongeza form addition ya kosa la nani lingine?
Lomalisa
Nimesema chanzo.
Alikuwa na sawa.
Yes. Yes.
Bakari alikuwa na makosa, hakuwa na makosa.
alikuwa nayo. Na of course wewe kwa mfano yani unasikia tu
Na mimi sikukataa kwamba sikukataa. Mimi sikukataa.
Kosa linaangaliwa kuanzia wapi?
kitu anachokisema
Yes.
Na hichi ndio ambacho amekuja kukiweka
Yes.
Huruma, unaweza hata ukaangalia mechi ya kwanza ile.
kukisema Huruma.
Kwani mechi ya kwanza huku si shughuli imeanzia pembeni huku ambako Bernard Morrison alitakiwa amsaidie Kibwana Shomari. Sawa, lakini mistake disaster ilimkuta nani? Ilimkuta Dickson Job, mtu wa mwisho.
Na siku zote watu waangaliwi ilikuanzia wapi imemalizikia, inatazamwa.
Sawa. Lakini mimi nataka pia nimuongezee kitu nani Huruma na Maestro kwenye situation ya 1v1 dhidi ya ataka ambaye ana faida. Wakati mwingine hakuna mambo mengi ambayo unaweza kufanya. Nafikiri Jemedari kwa mfano, unakumbuka mzee wetu Puyo alichowahi kufanywa na nani yule Di Maria. Kwa hiyo sometimes tunaweza hata tukamlaumu MWAMNYETO, lakini kwenye situation ya 1v1 kwenye box hakuna mengi ambayo wewe kama beki unaweza kuyafanya. Labda ucheze rafu.
No, so kwa MWAMNYETO. Kwa sababu
Yani Jeff, mimi nilivyomuelewa Wilson yeye anaona kwamba tatizo lilipaswa kupunguzwa makali tangu juu. Mfano kama goli walilofungwa hapa Dar es Salaam.
Ngoja.
Walifungwa hapa lakini tayari Bangala alikuwa ameshafanya kazi ya kwanza ya mpira mwepesi utoke huko kuja ndani.
Swali. Twalib. Sawa Twalib, sawa Twalib.
Yes.
Twalib. Sisi ngoja, Jemedari, sorry.
Ngojeni, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, ngojeni.
Tumetoka Jemedari, ngoja. Sio kama tunazungumza mpira labda kwa sababu ipi.
Jamani, sisi tunatoka kucheza huu mpira jamani. Mazingira ambayo unayaona yakiwa katika hali ya namna ile, kama kapitwa mtu wa kule, haiwezi kuwa lazima liwe goli. Hiyo moja.
Yani ndio maana nataka kuambieni mpira ni mchezo, watu wanashirikiana.
Haiwezi kuwa lazima liwe bao. Kapitwa yule kule, sikapitwa, unashirikiana, si lazima liwe nini?
Mpira ni mchezo wa kushirikiana. Sasa akipigwa chenga mtu mmoja kule, basi
Ehe, sikilize basi.
Basi sawa.
ikawe goli.
Sasa iko hivi.
Na mimi shida yangu.